Yanga wanatapatapa, hawana maneno ya kuongea, wanatapatapa tu. Simba ndio bingwa mwaka huu, ni Simba tutakwenda zaidi hapo. Yanga wanatapatapa tu, hakuna neno la kuongea. Yaani wao maneno tumebeba maneno mengi. Yaani pakushikia hawana, pakushikia Yanga, pakushikia hawana, ila wanatapatapa sawa. Kwa maneno Yanga wanayo, kwa kuongea maneno wanayo. Ila kutapatapa basi yeye ndio hapo. Sina zaidi wengine, natakia Simba ubingwa tu basi. Natakia ubingwa Simba basi.
Kwanza labda nikwambie dhana ya mwananchi, maana yake ni mtu mwenye kipato kidogo, au sio? Hawa mapema wanakaa, hawa mapema wanakaa. Wanasema wao ni wakubwa kivipi? Mfano kama yule kiongozi wao anasemaje kwamba sisi tuna wazo, yani sisi tuna nini uzoefu na mashindano makubwa yapi? Yapi? Yaani ni sawa na mwanamke miaka 4 kwenye ndoa bila mtoto. Uongo.
Unasikia? Ngoja mimi niongee point.
Miaka 4 kwenye ndoa bila mtoto ndio Yanga.
Unasikia?
Miaka 4 wapo. Yaani sasa wewe umeanza form 1 hadi form 4 bila nini? Form 1 mpaka form 4, yani hujafaulu chochote. Yaani hawa mapema wanakaa Yanga mapema sana.
Sikia nikwambie.
Kariri ya maneno kiongozi, kariri ya maneno, naondoka.
Subiri, ngoja. Naomba mnyamaze niwaambie kitu. Unajua watu wanajua Yanga ya mwaka huu ni danganya toto. Acheni masiara nyinyi. Yanga ya mwaka huu nailinganisha na Arsenal, Real Madrid. Wachezaji wote wa Yanga kiwango chao ni kama Cristiano Ronaldo. Simba wanasema eti wamekufa kiume, aliyekufa kafa. Uongo. Aliyekufa kafa. Sikiliza niwaambie kitu kingine. Naongeeni ukweli. Yanga ya mwaka huu tunachukua ubingwa miaka 10. Sio kama umenisoma? Yanga ya mwaka huu tunachukua ubingwa miaka 10. Kwanza washabiki wote wa Yanga tumpigieni JSM makofi kutengeneza jezi nzuri. Suria. Tumpigieni makofi mama yake Mayele aliyofuta alikaja kufanya mambo hapa Tanzania. Mama yake Mayele apigwe makofi. Kingine kabisa. Kingine mimi binafsi nimkuwa yani mimi sina hela ya kumpa ng'ombe Mayele. Mimi nitampa mke wangu, nampenda lakini nampa mke wangu. Yanga ya mwaka huu sio danganya toto ndugu.
Mashabiki hao tumezungumza nao kwa kina, mengi amezungumzwa nao. Joto la mchezo wa Kariakoo Derby linazidi kupanda na kama ambavyo umesikia tambo ni nyingi. Kila upande umekuwa unavutia upande wake, kwa maana ya kwamba mashabiki wa Simba wanaamini kikosi chao na wanaamini kwamba katika mchezo huu watashinda. Vivyo hivyo kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanaamini kikosi chao na wanaona kwamba kinaweza kushinda mchezo huu. Kipenda tuzungumze na dada hapa. Mambo, tuzungumze kidogo.
Poa. Okay.
Unaitwa nani?
Kidogo.
Okay.
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther.
Ndio.
Unatokea wapi?
Natokea Arusha.
Arusha. Umeifuata mechi ama ulikuja na mishemishe zako ukaona acha bwana?
Nimefuata mechi. Kabisa.
Peke yako umekuja au?
Peke yangu.
Peke yako.
Eh.
Tuambie kuhusiana na kipi ambacho kimekugusa ukaona hapana, hii dabi ngoja nije.
Of course napenda Simba. Mimi ni mshabiki ndakindaki wa Simba. Yeah.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia kwenye kikosi cha Simba?
Ah, wengi, wengi sana. Sana. Sako. Inonga, Morrison, wengi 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 sana.
Mashabiki wa Yanga wamekuwa wanamzungumza sana Mayele. Mayele amefunga goli 12 na ndiye anaongoza kwa kufunga kwenye ligi. Hakupi hofu kwenye huu mchezo?
Ha, of course hanipi hofu wala sijali kama kuna Mayele. Mayele ni jina tu. Sawa. Kwa hiyo nafurahia, yani na furaha kwanza, na furaha kubwa sana. Na furaha kubwa sana kwa mshabiki wa Simba. Yeah.
Unadhani matokeo yanaweza kawaje?
Matokeo yanaweza kuwa mazuri na imani kubwa kwamba matokeo yatakuwa mazuri na tutatoka kwa ushindi mkubwa sana.
Ushindi ngapi?
Yeah. Nategemea tatu. Tatu.
Shukrani.
Sawa sawa.
Simba na Yanga sio maadui, ni watani wa jadi kama ambavyo wamekuwa.